Sasa akija niibie nyinyi siri ama nisimuimbie? Nimchanue ama nisimchanue? Sasa alikuja pale kwetu mlimani. Mimi nikapima, nikaona hii mtu ako na pesa mingi. Na kwetu wanasema ndovu hawezi zikwa na pembe. Lazima ung'oe nini? Sasa pale kwa mlimani nikaongelesha watu kilugha. Nikaita radio inaitwa Inooro. Nikawachanua. Nikasema hii mtu anakuja kudanganya nyinyi. Msisikize uongo bure. Kusikiza uongo ni bei kali. Nikaambia hii Wakikuyu na Wameru na Waembu, kwenda mkutano yake ni ngiri 2 kumsikiza. Kupiga makofi ni 1,000. Kucheka ni 500. Sekuru oye! Sasa nyinyi nataka kuchanua nyinyi. Sasa pale watu wetu walinyoa yeye shilingi bilioni 1. Alipoenda watu wakarudi nyumbani wakasema hatuwezi zika ndovu na nini? Hakuna hata kura moja aliongeza. Watu naendelea kusema mambo ni one. Sasa nyinyi Wakamba, kama atakuja mjipange. Mkiambiwa na machiefs muende, unasema kabla utoke nyumbani upatiwe 2,000 uachie mama. Tumekubaliana? Na msikubali kudanganywa na waheshimiwa. Watapeleka nyinyi wapewe pesa, wakule, wasime simu, mrudi nyumbani. Kabla hujaenda mkutano ya Rais William Ruto kusikiza uongo, ukuwe na pesa kwa nini? Wangapi wanakubaliana na mimi tufanye namna hiyo?